Hatimaye Meddie Kagere ameandika historia mpya ya kuweza kufikisha magoli 50 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ameweza kujiunga hapa ndani ya Tanzania kwa kupitia Simba Sports Club. Lakini kupitia Dream Online TV utajua magoli hayo ameyafunga kwa aina gani. Utajua idadi ya magoli ya kichwa, idadi ya magoli ya mguu wa kushoto, lakini pia mguu wa kulia. Lakini kabla sijaendelea yote, basi nikupe tu taarifa binafsi za Meddie Kagere. Jina lake kamili anaitwa Mohamed Kagere, ambapo amezaliwa tarehe ya 10 Oktoba mwaka 1986 na mahali alipozaliwa ni Kampala, Uganda. Ana urefu wa sentimita 181 na nafasi ambayo anaitumikia katika soka ni mshambuliaji. Meddie Kagere ambaye alizaliwa 86 ni mchezaji wa soka wa Rwanda aliyezaliwa Uganda ambaye anacheza katika klabu ya Simba Sports iliyopo Ligi Kuu Tanzania Bara na timu ya taifa ya Rwanda. Kazi ya klabu kuanzia KF Tirana, Kagere alijiunga na klabu yake ya kwanza huko Ulaya wakati wa dirisha la uhamisho wa majira ya joto 2014 alipojiunga na Albania Superliga katika klabu ya KF Tirana. Baada ya mkataba wa miaka 2 kuisha, alirudi katika klabu yake ya awali ya Rayon Sports FC kwa dola 10,000. Lakini mnamo Januari 1, 2015 Kagere alitolewa na KF Tirana na kujiunga na Gor Mahia ya Kenya. Lakini baada ya kufanya vizuri katika mwaka 2018 SportPesa Super Cup, hususan katika mechi iliyokutanisha miamba hiyo ya Kenya na mabingwa Tanzania Bara Simba Sports Club, Meddie Kagere alishiriki kuweza kuwalazimisha wababe hao wa Vodacom Premier League kwa kupachika nyavuni goli moja. Hatimaye alisajiliwa na mabingwa hao wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara Simba katika msimu wa 2019 2020 na amekuwa mmoja kati ya wachezaji bora wa Tanzania Premier League ama Vodacom Premier League, mwenye kuogopeka sana na mabeki wa timu pinzani. Lakini tu pia nikukumbushe kwamba ameweza kuchukua Golden Boot ama kiatu cha dhahabu, yaani mfungaji bora kwa mara mbili hapa Tanzania msimu wa 2018 2019, lakini pia msimu wa 2019 2020, ambapo 2018 2019 Meddie Kagere aliweza kupata basi jumla magoli 23, lakini 2019 2020 amechukua kiatu hicho kwa jumla ya magoli 22, lakini sasa hivi ameweza kutimiza idadi ya magoli 50 katika Vodacom Premier League kuachana na magoli ya mashindano mengine. Nikwambie tu Meddie Kagere ndani ya Tanzania Premier League goals zake basi magoli ya kutumia kichwa ambapo ni hodari sana wa magoli hayo. Basi Meddie Kagere ameweza kutumia ama kutupia magoli 14 kwa kutumia kichwa chake, yani header goals. Lakini kwa right foot goals, yani kwa mguu wake wa kulia, basi Meddie Kagere ameweza kutupia jumla ya magoli 28, huku kwa upande wa left foot, yani mguu wa kushoto, Meddie Kagere ameweza kutupia jumla ya magoli 8, na idadi hiyo inapelekea basi 28 jumlisha 14 jumlisha 8 unapata 10, I mean 50. Kwa hivyo ameweza kuandika historia mpya kwa siku hii hapa leo mara baada ya kuweza kupachika goli lake kwa mguu wake wa kulia siku hii hapa leo kupitia mkwaju wa penalty, I mean siku ya jana kupitia mkwaju wa penalty ambapo alifunga mbele ya Kino Boys, penalty ambayo imeweza kuzua mjadala kweli kweli. Sasa wadau mbalimbali wamekuwa na maoni kuhusiana na magoli 50 ya Meddie Kagere ambapo Wanayanga wanaona ni haki yao kupewa penalti hata kama Kisinda kadondoka katikati ya uwanja, lakini kwa Simba utasikia ni ya TFF. Hayo ni maoni ya moja ya mdau, lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba na penalti zipo humo humo au, lakini mwingine anasema kwamba hivi Simba leo wametoka na clean sheet inahesabika kwa nani? Ni Manula ama Kakolanya? Swali hilo pia mwenyewe limenipa mkanganyiko kidogo. Huyu anasema kwamba hivi Mugalu nimemuona peke yangu au kuna mwingine macho yake yameona kama mimi? Mwingine anasema kwamba mmemhesabia na ya refa. Huyu hapa anasema kwamba penalty ni ngapi? Huyu mwingine anasema kwamba kaka, vipi goli alilonyimwa Simba ni offside kweli au lipoje? Lakini huyu hapa anasema kwamba chifu, ungetuongezea na takwimu za magoli ya penalty za utata na ya offside, bati na kuelewa sana. Lakini huyu hapa anasema kwamba mchambuzi mpenda timu. Lakini huyu hapa anasema kwamba ndo huyu hapa anasema kwamba ndo alichukua akaweka wa kwa Mkapa. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba ila kocha anambania mno, maana hataki kumpanga, ila kizuri ni kizuri tu. Lakini mwingine huyu hapa anasema bro, kwanza comment mjibu ni jibu basi. Huyu hapa anasema kwamba tangu haya bana, watu wamefunguka kweli kweli kuhusiana na magoli 50 ya Meddie Kagere ambayo ameweza kuyafikisha ndani ya Vodacom Premier League na ameweza kuandika historia mpya kwa mara ya kwanza. Najua wadau wa Dream Online TV ambao wananifuatilia ni wengi sana, na ninaamini kuwa pia watatoa maoni yao kada kada kuhusiana na story hii ya Meddie Kagere. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa Mwiza Churo Stasi ameweza kuifuatilia Dream Online TV na ameacha maoni, lakini Engineer Emmanuel ameweza pia kuifuatilia Dream Online TV. Tunakushukuru Edson Lucas kwa kuifuatilia Dream Online TV, lakini pia tunakushukuru sana Tumaini Mazengo, alikadhalika Benjamin Asenga, Francis Kalitus tunakushukuru sana, Amisi Ndondi pia tunakushukuru, Yunus Mchala pia tunatambua uwepo wako, lakini Maneno Taratibu tunatambua uwepo wako, Rajabu Hamisi pia tunakushukuru, Mkuki James tunakushukuru sana, Constantino Mponda tunakushukuru sana, lakini Mbwana Abdalla pia tunatambua uwepo wako, lakini Simba Maduhu pia tunakushukuru sana, Jonathan Kintungi tunakushukuru sana, Sylvester Njau, lakini pia Mariam Matasi, Frankie Focus, Lawrence Photography, lakini pia Bakari Ponda, Sai Nyenye, Bakari Ponda tena, Ramadhani Mteile, Shia Kabala, alikadhalika Yusufu Hassani, Johnson Olson, Bakari Ponda, Ali Mtungunyu, lakini pia Rashidi Ramadhani tunatambua uwepo wako, Shamila Bakari, Thomas Thomas, Thompson Thomas, Swedi Ali, lakini pia Salehe Kijazi. Tunawashukuru sana kwa kuweza kuendelea kuifuatilia Dream Online TV. Hebu niambie hapo chini kwenye comment section kuhusiana na magoli 50 ya Meddie Kagere. Mimi ni mwanamichezo wako Sports Lady Rehema Hamisi, na hii hapa ni Dream Online TV. Nikutakie tu siku iliyo njema kwako, kwa heri kwa sasa.